Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Asanteni sana wanasimba wote, bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na mwenyekiti wetu Mohamed Dewji, lakini kubwa pia asante kwa CEO wetu Senzo Mazingisa kwa imani yake kubwa kwangu na kunifanya niendelee kuwa msemaji wa klabu hii kubwa barani Afrika na Tanzania. Hii ni kauli ya Haji Sunday Manara aliyoitoa muda mfupi baada ya kutembelea ofisi ya CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa, ambaye amethibitisha kuendelea kuwepo kwa Haji Manara katika nafasi ambayo anaihodhi ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambayo ni msemaji mkuu wa klabu hiyo ya soka ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama utakumbuka, miezi kadhaa iliyopita kulivuka uvumi ama tetesi kwamba nafasi ya Haji Sunday Manara ingeweza kuchukuliwa na kijana mdogo anayefanya kazi kituo cha Azam TV anayejulikana kama Gift Macha, ambaye listi ilitolewa baada ya kuapply katika kazi ya kitengo hicho cha habari na mawasiliano, na listi ilitoka na lithibitika kwamba kuajiriwa na klabu ya soka ya Simba kama afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya soka ya Simba. Lakini tetesi hizo zimekuja kuzimwa rasmi sasa na posti hii aliyopost Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye naye ni mwajiriwa mpya wa klabu hiyo Bwana Senzo Mazingisa ameweza kumwamini Haji na kuweza kumwacha aendelee kuwa msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Hii ni taarifa njema sana kwa wanasimba na wapenda mpira kwa ujumla kushuhudia kwamba Haji akiendelea kuwepo ndani ya klabu ya soka ya Simba, akiendelea kufanya kazi kama msemaji mkuu wa klabu hiyo ya soka ya Simba. Taarifa hizi zinakuwa ni zenye ahueni na zenye kuwapa faraja kubwa wa wanasimba, kwani takriban miezi kadhaa kama nilivyogusia hapo awali kulikuwa na hizo fununu kwamba pengine nafasi ya Haji Manara ingechukuliwa na Gift Macha, lakini habari zile zilikuwa si za ukweli na pengine tumeshuhudia mambo kadha wa kadha yakijitokeza hapa katikati, ikiwemo pia kujiuzulu kwa mwenyekiti wa wanachama ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hapa namzungumzia Swedi Nkwabi ambaye alijiuzulu takriban wiki mbili zilizopita. Sasa taarifa hizi zinakuwa kulikuwa na sintofahamu, inaonekana hivyo kulikuwa na sintofahamu ndani ya klabu ya soka ya Simba kupelekea zile nafasi kutangazwa za ajira, lakini pia pengine migogano baina ya wanachama na mwekezaji pia kwenye ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba, pengine ilipelekea sintofahamu hii kuweza kuibuka na changamoto mbalimbali kama hizi. Lakini so far so good, ni changamoto za kimfumo mara zote huwa zinatokea kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kuwa na watumishi ama wafanyakazi. Kwa hiyo kikubwa cha msingi nafikiri ni Haji Manara kuendelea kubaki Simba na kuendelea kuihudumia klabu hii ambayo mwenyewe ameshawahi kuthibitisha kwamba ni klabu ambayo ameishabikia na anaipenda tangu utotoni. Kwa hivyo si kwamba anafanya kazi tu ili apate mshahara, lakini pia anafanya kazi ambayo anaipenda, ile tunaita soft work. Kama unafanya kitu ambacho unakipenda inakuwa ni soft work na unakuwa unaifanya kwa uwezo wa hali ya juu na bila kuchoka na bila kuwa na vizuizi vingine vyovyote, au sio? Pia kwenye taarifa hii tumeshuhudia uongozi huu sasa ukiweza kuanza kazi rasmi. Hapa namzungumzia CEO Senzo Mazingisa ambaye tangu ametambulishwa baada ya Magori kuweza kumaliza muda wake ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sasa leo ndo tumeona CEO akiweza kukutana kwenye ofisi na Haji Sunday Manara. Hapo sasa tunaweza kuona kwamba ameweza kuanza kazi rasmi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo uteuzi wake wa kwanza ama kibarua cha kwanza ambacho amekitoa ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwa Haji Sunday Manara kuweza kuendelea kubaki ndani ya klabu ya soka ya Simba, na nafikiri hichi ni kitu ambacho kizuri ukizingatia Simba bado inahitaji ile motivation na zile hamasa kubwa zaidi kwenye msimu huu wa ligi, lakini sana kujiandaa na msimu ambao unakuja wa mashindano, ukizingatia msimu huu wameweza kufanya vibaya kwenye hatua ya awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo ndo target ya klabu ya soka ya Simba na vilabu vingine barani Afrika na Tanzania Kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini msimu huu imekuwa bahati sio yao, wameweza kutolewa mapema, lakini wanahitaji hamasa ile kuendelea kutengeneza timu nzuri ili hatimaye msimu unaokuja waweze kurejea kimataifa na kufanya vizuri. Kwa hiyo ingekuwa si busara sana kuweza kumuondoa mtu kama Haji Manara ambaye tumeona kazi yake na hamasa yake sio tu kwa Simba, hata kwenye timu ya taifa yupo kwenye ile kamati ya hamasa, wameweza kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha hamasa inakuwepo katika mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kuipa tasnia nzima ya mpira wa miguu hapa Tanzania ahueni ama ile power, yani kuona kwamba mtu kama huyu bado anabakia kwenye uso wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania na kuweza kushuhudia akiendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, au sio? Kwingineko pia kwenye taarifa nyingine, Simba inaendelea kujiandaa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao mchezo utachezwa Alhamis katika uwanja wa Kaitaba kule mkoani Kagera. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kuandaa kikosi chake vyema kabisa kuhakikisha anaikabili Kagera Sugar. Utakumbuka Kagera ni timu ambayo ilionea Simba msimu uliopita baada ya kushinda mechi zote mbili nje na ndani. Pale Kaitaba aliweza kushinda na pia katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam Kagera Sugar aliweza kushinda. Lakini sio hivyo tu, kama utakumbuka msimu uliopita pia, ukiacha msimu uliopita ambao Simba walikuwa mabingwa, ule ubingwa wa kwanza Kagera Sugar alikuja kutibua rekodi ya Simba pale uwanja wa Taifa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, wakati Simba ikitaka kukabidhiwa kombe kwenye mechi ile, na Simba ilikuwa haijafungwa msimu mzima mpaka Kagera Sugar walivyofika pale uwanja wa Taifa na kuweza kutibua ile record. Kwa hiyo Kagera amekuwa akiisumbua sana Simba misimu hii miwili ambayo imepita. Sasa Aussems inabidi atengeneze dozi nzuri kwa ajili ya kuwakabili Kagera Sugar, au sio? Niachie comment una maoni gani kuhusu haya masuala niliyokueleza, lakini mwisho na kuacha na Gerson Fraga akikusalimia Kiswahili.
Mambo wana Simba, mshindaje? Nawapenda sana.
Kwa Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.